Karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza na kuletea tafakari ya neno la Mungu isiyozidi dakika 10, na tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Kuna maneno yafuatayo. Mtu mmoja katika makutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyaji juu yenu? Akawaambia makutano, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Bwana Yesu anawaambia jilindeni na choyo. Maana yake choyo ni kitu cha hatari sana. Sasa watu wengi wanafanya uchoyo katika maeneo ambayo wanaona kwamba ni salama kwao. Lakini Yesu anakuambia Bwana, uzima wa mtu hautegemei mali alizonazo. Ametoka hapo ofisini kwangu mama mmoja ambaye anaabudu katika kanisa moja kubwa sana la mchungaji mmoja maarufu hapa jijini Mwanza. Sasa huyu mama amemkopesha muumini mwenzie. Muumini mwenzie anamzungusha kwa muda mrefu sana. Sasa akaniambia siwezi kwenda kwa mchungaji kwa sababu mchungaji alituambia madeni yenu kama mnakopeshana huko msiniletee, msinisumbue mimi kuniletea, mimi namdai huyu namdai huyu. Nikasema ingekuwa ni mimi kama mchungaji wa hilo kanisa ningewaambia hivi, Yesu amesema hivi, unapokopesha usitegemee kurudishiwa, sababu hata mataifa ndivyo wanavyofanya. Sawa, akasema hivi, unapokopesha usitegemee kurudishiwa. Kwa hiyo mtu kama amekopesha, mimi ni mchungaji, analetea kilio kama nimekopesha mtu hajanirudishia, nitampeleka tu kwa Yesu. Mwambia Yesu amesema hivi, ukimkopesha mtu usimdaidai. Hii itakuwa gumu kwa watu wengi, lakini naomba unisikilize. Kama kusema bwana, haiwezekani bwana, yaani mtu umkopesha alafu asikurudishie alafu Yesu amesema hivyo. Kama unapingana na Yesu, wewe pingana naye tu. Tuone nani atakayeshinda. Kama unapingana naye, wewe pingana naye Yesu, lakini tuone nani atakayeshinda. Lakini cha msingi hapa nakwambia hivi, Wakristo wengi tumeshindwa kupokea baraka kwa sababu tumekuwa wachoyo. Na uchoyo wenyewe sio kukopesha hela tu, hata kuombea wengine imekuwa shida. Nasikia hata kuombea watu wengine imekuwa shida. Tunakuwa uchoyo wa mwilini, na uchoyo huo wa mwilini vile vile unaingia kwenye kiroho, kwa sababu ni wajibu wa Mkristo kumwombea mwenzie. Ni rahisi sana kumzungumza vibaya mchungaji au Mkristo ambaye anafanya mambo mabaya, ni rahisi. Lakini wengi wanapata shida sana kumwombea. Watatoa zaka vizuri sana, watatoa michango mikubwa sana kanisani, wataenda kila semina, hawakosi ibada za katikati ya wiki, hawakosi. Lakini kuwaombea watu wengine inakuwa ni vigumu sana kwa watu wengi. Na watu wengi hawajui kwamba kushindwa kuwaombea watu wengine ni dhambi. Twende kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 20. Sikiliza. Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kukusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Mstari wa unaendelea pale, asema hivi, nitarudia mstari wa 21, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia ile njema na kunyooka. Unaona mstari wa 23, Samueli wa kwanza 12:23. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na ya kunyooka. Unaona, aliyejua mapenzi ya Mungu akasema nitatenda dhambi kwa kuacha kuwaombea.
Sasa anasema hivi, ni kweli mmefanya uovu, lakini nitawaombea. Sasa wewe mtu amefanya jambo baya, wewe ni kumsema tu kwa watu. Ah, umesikia yule amemtongoza mke wa fulani, umesikia yule mchungaji anatembea na fulani, sijui umesikia yule mwanakwaya anatembea na fulani. Ni rahisi sana kusema. Je, kuwaombea unawaombea? Acha kuwasema, anza kuwaombea ili Mungu abadilishe mioyo yao wawe watu wazuri, wafuate njia iliyonyooka na njema machoni kwa Mungu. Kwa nini unamsema sema tu huyu mtu? Tambua kwamba hilo halikuhusu wewe. Kumsema mtu mwingine halikuhusu kabisa, na unamtenda Mungu dhambi. Angalia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 19. Injili ya Yohana sura ile ya 19. Injili ya Yohana sura ile ya 19. Uweze kuona kuna mambo mengine tunayasema sema, hatujui kwamba mbele za Mungu tunamtenda Mungu dhambi. Sawa? Hili ni jambo la msingi ufahamu kwamba haya mambo sio mambo ya kuyaangalia hivi hivi. Sawa, Injili ya Yohana sura ya zamani sio sura ile ya Injili ya Yohana sio sura ya 19, sura ile ya okay. Samahani, naomba nitafute hapa haraka haraka kwa sababu ni neno limekuja tu. Okay. Okay, sasa sikiliza Injili ya Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa 20. Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 20. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeegemea kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani atakayekusaliti? Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nitakapokuja, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Yesu akamwambia Petro, hayakuhusu mambo ya huyu mtu, wewe nifuate mimi. Kwa hiyo unaweza ubinafsi, hali ya uchoyo, unajiangalia wewe, unajiona wewe ni mtakatifu, unaanza kuwasema sema wengine, hiyo inakuzuia baraka katika maisha yako. Ila unapowaombea wengine inakuletea baraka katika maisha yako. Tumwangalie mtu wa Mungu aliyejua hiyo siri, na Mungu mwenyewe anayejua hiyo siri anavyotufundisha katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 42. Ayubu sura ile ya 42. Ayubu sura ile ya 42. Utaweza kuona jinsi gani kukuombea wengine kunawekewa mkazo na Mungu mwenyewe. Kuanzia mstari wa 7. Ayubu 42 kuanzia mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyu mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawa sawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Unaweza ukaona inaendelea pale, na Mungu akawabariki baada ya kuombewa na Ayubu. Kwa hiyo wewe uwe ni kuhani kwa ndugu zako, usijiangalie wewe mwenyewe, waombee na watu wengine. Imeandikwa katika Waefeso 6 kwamba vita vyetu si juu ya nyama na damu. Kwa hiyo unapowasema hawa watu kwa sababu wamekukosea, wamekufanyia hivi, unawasema vibaya, wewe unajiona ni mtu wa Mungu sana, tambua kwamba unatenda dhambi mbele za Mungu. Hili ni jambo la msingi sana kulizingatia. Waefeso 6:10 inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za shetani. Moja kati ya hila za shetani ni usengenyaji. Unajiangalia wewe mwenyewe tu. Moja kati ya hila za shetani ni kufanya mzembe, usiombee watu wengine. Tunaendelea. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya ufalme na mamlaka. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu unalosikia leo. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Unadumu katika kuombea watakatifu wote? Unaiombea serikali yetu?
Kwa nini umekuwa ni mwepesi sana kusema, oh, vitu vimepanda bei, sijui rais kafanya hivi, rais sijui waziri kafanya hivi, siku hizi rushwa imekuwa nyingi, polisi sijui. Unakuwa ni msemaji sana kwa kinywa chako hivi. Silaha yako haitegemei mdomo wako. Silaha yako inategemea jinsi gani unamuomba Mungu. Na kwa kumalizia, waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, tunaona jinsi gani tunapaswa kuangalia wenzetu ambao wanahangaika katika vifungo mbalimbali. Inasema hivi, Petro wa kwanza 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka huku akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Unaona ndugu zako wanateswa na shetani, wanasumbuliwa na shetani. Kazi yako wewe ni kuwaombea, kumtwika fadhaa zako, waonee huruma, kwa sababu Mungu anasema kwamba kuweni na huruma kama mimi nilivyo na huruma. Wahurumie wanaofanya dhambi, hawajui wanalolitenda. Waombee neema kwa Mungu waweze kutokana na kifungo cha dhambi, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, uwe mpatanishi, sio msengenyaji. Mungu akubariki.